Serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara. Na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada. Na minada hii ilienda vizuri, tuliona tutumie stakabadhi ghalani ambayo mheshimiwa ameisema. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unawezesha wakulima kupata faida kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakutana pamoja, wanaambiwa kwenye ghala letu tuna tani kadhaa za zao hili, na anayetaka tuambie atanunua shilingi ngapi kwa kilo. Kwa ule ushindani ulioko kwenye uwanda kwa njia ya mnada ndio unasababisha kupata bei kubwa. Lakini natambua yako maeneo kadhaa yana migogoro ambayo inawafanya wakulima washindwe kuamini mfumo huo, kwa sababu mfumo ule unamtaka mkulima kila alichovuna akipeleke ghalani, na wahusika wa ghala wanakusanya, wakifikia amount kiwango cha kutosha wanatangaza mnada. Sasa kile kipindi cha kusubiri kutoka siku unaweka mzigo mpaka unafanya mnada, wengi huwa hawezi kuvumilia. Na kwa maana hiyo Wizara ya Kilimo ilishaagiza kwa warajisi wasaidizi kule na maafisa kilimo kwenye halmashauri zetu na wilaya. Mfumo huu unahitaji elimu kwa wananchi, waelewe, waridhie kile kipindi cha kuchelewa, ili sasa watakaporuhusu basi kila mkulima ajue kwamba atakapopeleka zao lake, iwe kilo 2, kilo 5, kilo 10 au zaidi, atakaa kwa kipindi ambacho wengine wakulima wataleta mazao hayo, yatangazwe mnada, yauzwe, walipe. Kwa hiyo kunakuwa na kama siku 2, 3, 4 za kusubiri malipo. Hapo ndio panapokuwa na mgogoro. Kwa hiyo niagize Wizara ya Kilimo iendelee kutoa elimu kwenye maeneo yote yanayotaka zao hilo liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, ili kuondoa migogoro ambayo si muhimu kama ambavyo mheshimiwa mbunge anavyoeleza. Na kwa hiyo baada ya kuwa tulishaanza stakabadhi ghalani kwenye maeneo mengi, tumegundua kwamba faida kubwa inapatikana. Kwa hiyo muhimu ni wakulima kujua kwamba mfumo huu unaweza kuwa na siku kadhaa za kusubiri. Kwa hiyo jitihada zetu pale ni kuhakikisha tu kwamba tunapunguza zile siku na malipo yanapatikana kwa wakati, ili wakulima waweze kupata stahiki yao. Asante sana.